Furaha Moshi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa Kilimanjaro, kata ya Bondeni, mtaa wa Mbuyuni, anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumfungia ndani mtoto wake mdogo wa mwaka 1 na miezi 8 bila uangalizi wowote wala chakula, tukio linalofanya mtoto huyo kulia, muda mwingine kupelekea mpaka kuzimia na kusaidiwa na majirani. Justine Laswai ni balozi wa eneo hilo, anazungumzia kwa undani tukio hili.
Mimi kwa jina naitwa Justine Laswai. Mimi ni balozi wa eneo la mtaa huu wa Mbuyuni sokoni, lakini pia ni mratibu wa kituo cha usaidizi wa kisheria na haki za binadamu wilaya ya Moshi mjini. Leo nimekutana tukio ambalo limesikitisha watu wengi katika eneo hili la Mbuyuni. Binti mmoja amekuwa ana mtoto wa mwaka 1 na miezi 8 ambaye amekuwa akimfungia ndani kila siku zaidi ya masaa 6, na huku akienda kufanya biashara yake ya kuuza maparachichi barabarani, na majirani wote wamekuwa mashuhuda wa tukio hili kwa muda mrefu. Kabla ya leo nilishapewa taarifa ya kwamba kuna mtoto anafungiwa ndani, nikawa nimetuma wajumbe wengine wa kwenda kumwelekeza huyo binti ili asiwe anamfungia mtoto ndani tena, lakini bila mafanikio. Siku ya leo mtoto amekuwa amefungiwa ndani, amekutwa anagaragara, amelia hadi amezimia. Wakati huo mama yake hayupo, yuko barabarani akiuza maparachichi katika maeneo ya Manyema na Mbuyuni. Basi tumechukua hatua kama ofisi ya wasaidizi wa sheria na kama balozi, tumemchukua yule mtoto tumempeleka polisi kituo cha Central, na baada ya kuandika maelezo, askari wameliona hilo tukio la ukatili dhidi ya watoto. Basi askari wamechukua hatua nzuri na kuja moja kwa moja na gari ya polisi, tukamkuta ndani akifua nguo, wala hana wasiwasi baada ya kumkosa mtoto wake, wala hakuwa na mashaka yoyote, akaendelea kufua nguo. Na hapa ninapozungumza, basi amechukuliwa na polisi, yuko mikononi mwa polisi kwa ajili ya tukio hilo la ukatili dhidi ya watoto.
Nao majirani waliokuwa wakimsaidia mtoto huyu waliofika katika ofisi ya wasaidizi wa kisheria Mbuyuni wamezungumzia tukio hili la mtoto kufungiwa ndani lilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Zamzam Kadiri Lema, nimetokea Moshi mjini Kilimanjaro Mbuyuni. Kuna tatizo limetokea la mtoto kufungiwa ndani. Mamake anaondoka kuanzia asubuhi, anamwacha mtoto ndani, anamfungia. Majirani ndo tunafanya kumchukua mtoto na kumpa haki anazotakiwa. Na mama yake akija kumchukua mtoto hajali chochote, anaweza akaja akamkuta mwanae hayupo na asihangaike kumtafuta kwa lolote lile. Kwa siku ya kwanza tuliomchukua mtoto ni vijana waliruka wakamtoa mtoto, na baada ya hapo nikaja nikampa mtoto uji nikammogesha akalala. Lakini mama yake kwanza nimemchukua mtoto asubuhi saa 3 asubuhi mpaka saa 8 kasoro, mama hakuja kumtafuta mtoto, ikabidi nimpeleke, lakini mama hakuonyesha dalili yoyote ile ya kushtuka. Siku ya pili pia hivyo hivyo akamwacha mtoto akawa analia getini. Vijana wakaruka tena wakamchukua mtoto, nikawa namwangalia mpaka mama yake alipokuja akamchukua. Juzi pia amemwacha mtoto akawa amejisaidia, amejipaka mavi kila mahali. Vijana wa bodaboda wakaruka wakamtoa mtoto wakanipa, nikamsafisha, nikampatia na chakula. Mama yake alivyokuja kumuuliza akasema alikuwa ameenda kununua pampers za mtoto. Pampers alichukua kama masaa 3. Na leo pia asubuhi ndio hivyo, amemwacha mtoto ameondoka kuanzia asubuhi, na ndo tukachukua jukumu la kumchukua mtoto na kukaa naye na kwenda kwa wasaidizi wa sheria Mbuyuni, then halafu ndo tukaja kituo cha hapa Central. Mama yake ni mfanyabiashara mdogo mdogo, anauza maparachichi Mbuyuni. Kwa kama sheria tunaombeni mumsaidie mtoto ili apate haki zake.
Limekuwa la kawaida na pia limekuwa la mwendelezo. Nikitaka kusema hivyo kwa sababu ni mara nyingi na kila siku na ni miezi kama mitatu tumevumilia swala kama hili, tumeshindwa. Kwa hiyo imebidi tuende kwenye sheria ambayo tumeanzia Mbuyuni kwenye usaidizi wa sheria, lakini tukapanda huku kwenye dawati la jinsia ili mtoto apate haki zake. Kwa hiyo jamani, tunaombeni tuonyeshe ushirikiano wa kumsaidia huyu mtoto. Kwa wamama wanaofanya hivyo sio vizuri kweli, kwa sababu Tatizo linaweza likatokea, aidha mtoto akadumbukia kwenye maji au nyumba ikaungua, kwa sababu juzi kulikuwa kuna taarifa ya habari tuliona kuna watoto ambao waliungua ndani, mama alienda kwenye disco. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaweza anafanya hivyo, kwa kweli naomba tuacheni.
Na pia tulikuwa tunaomba mama huyu mtoto anapotoka apate, anatakiwa atafute mtu wa kumwachia mtoto ili mtoto awe kwenye usalama zaidi wa kiafya pia na kuzurika na vitu baadhi ya majanga yanayotokea.
Mimi naitwa Kundaeli Alibariki Akio, niko Moshi mjini. Kwa tukio nililoliona, wanawake walioleta mtoto hapa kwenye dawati la jinsia, baba yake atafute wa mtoto, achukue mtoto wake. Huyu mwanamke ameshindwa kulea mtoto. Wanawake wanatafuta watoto, lakini huyu hajui faida ya mtoto. Huyu yuko kama aliokota mtoto na kama sio wa kwake, aliiba hospitalini, arudishie mwenyewe. Kama haiwezekani, baba yake amchukue. Mimi nashauri sheria ifuate mkondo wake. Huyu mama awekwe ndani tu, wala asiwekwe mzamana, kwa sababu ni kama muuaji. Kwa wanawake wa namna hii wanatakiwa kwanza watandikwe. Kitu cha kwanza watandikwe kabisa, wafundishwe adabu. Huyu hajaingia leba, angekuwa ameingia leba asingemwacha mtoto aliye. Wanawake waliokuwa wana uchungu wasingeacha mtoto aliye huko ndani. Ndo langu tu hilo.
Na sisi lengo letu la kumleta hapa huyu achukuliwe hatua.
Mimi ni Sadi Ismail, Moshi FM Online, Moshi FM.